Bwana asifiwe.
Amen.
Asante. Nina furaha sana kuwa miongoni mwenu siku ya leo, na kama kuna kanisa ambayo wanasikia nikiwa comfortable ni hapa Ambassador.
Amina.
Maana nikifika hapa nitajua ni nani hayuko, ni nani yako, na inakuwa vizuri sana. Lakini ukienda mahali kama Central unaweza kaa Central miaka 2 na hakuna mtu amejua unakujanga. Bila sabato umeikosa. Alafu December ikifika mtu anakuuliza kwani bado unakuanga na umekaa bila sabato. Kwa hivyo kanisa ndogo zinakuwa na advantage ya kwamba at least ule ushirika haupotelei katikati ya umati wa watu. Kwa hivyo jina langu naitwa Ruben Murianki na nina salamu mara mbili, actually mara tatu. Jana jioni tulikuwa na mzee Sebastian pale ambapo amelazwa na akaniomba nikija niwape salamu zake. Mmezipokea? Nashukuru, nazidi kuomba mzidi kumuombea. Najua mnajua mipango ambayo katika familia yake, kuna WhatsApp group ambazo ziko. Vyovyote vile ambavyo unaweza kusaidia mtu, msaidie hivyo. Uwezo wako kama ni wa shilingi 5, fanya shilingi 5. Uwezo wako kama ni wa kupiga magoti, kuinua mikono na kuomba, fanya hivyo. Kila mtu avute pale ambapo ana uwezo, naye Mungu ambaye anaweza yote ataweza kutimiza mapenzi yake. Kisha tukawa na mzee Waikwa jana pia, na akaniambia nikija niwasalimie. Mmezipokea? Na naamini salamu za Waikwa zilikuwa za kanisa nzima, kwa maana yeye ndiye mzee ambaye alikuweko wakati huo. Kisha na salamu za familia yangu, mke wangu ambaye yuko pamoja na sisi aliniambia nikifika hapa niwape salamu za familia. Mmezipokea? Nashukuru. So tuingie katika mahubiri yetu ya siku ya leo, na tumeweza kusomewa fungu la kukariri, na najua tunazidi katika kuona yale ambayo Mungu ameweza kutuandalia. Leo ni siku ya elimu ama education katika ulimwengu mzima, katika program ya Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo hata kanisani kwetu tumeacha program kama hii ikiendelea pale. Na wakati mwingine huwa tunataka kujiuliza ama kuulizana elimu ni nini, kabla hatujaanza kujifunza zaidi kuhusu elimu. Elimu huwa ni nini haswa? Na watu wengi wamedefine elimu mambo tofauti tofauti. Kwa mfano sasa hizi ukitoa simu yako ambayo uko nayo mkononi na iko na bundles, uiulize elimu ni nini, itakwambia mambo ambayo yanakaribia yafuatayo. Wanasema kwamba education is a process of receiving, ama ni ile njia ama ile process ya kuweza kupokea na kupeana maagizo fulani kwa mtu ambaye alikuwa hajui, mpaka itakapofikia mwisho wa process hiyo awe sasa amejua. Mlipokuwa mnaanzana na yeye, labda hakuwa anajua kutafuta area of a triangle, mkaingia darasani kama hajui. Utakapotoka hapo, hata akiona triangle anaweza akajua area hiyo triangle inahesabiwa namna gani. Definition ambayo utakayoweza kuipata pale inasema kwamba it is an enlightening process, ama ni ile njia ya kuweza kumpasha mtu nuru fulani. Alikuwa hajui kitu fulani ama katika giza, tukiongelea kitu fulani, unaenda naye mnaketi mnaelezana mpaka anazidi kuipata. Na tunaambiwa kwamba education ama elimu iko na mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni ambao unaitwa formal education. Huo ni mfumo ambao uko na curriculum ambayo inasema ukiingia PP1 unafaa ufunze kushika pencil ama kushika zile crayons. Alafu unaweza ukakala kitu ambacho kishape fulani. Alafu ukifika PP2 unaweza kukala within a line, usikale mpaka itoke nje ya picha ambayo umechorewa. Inafunzwa hivyo mpaka unaambiwa ukifika grade 1 unajua kuhesabu hesabu ya multiplication. Ukifika grade 4 unajua division. Imepangwa hivyo. Hiyo ndio formal education. Kuna ingine ambayo inaitwa informal, ambayo haina program, haina syllabus, unasoma ukiendelea na maisha. Ukienda katika mkutano unaona vile ambavyo watu wanavyoongea, unaona wanaongea vizuri, unasoma. Haukuwa umeambiwa usome, ulikuwa umeenda tu katika mkutano. Ukaona watu vile amevaa, ukaona amevaa vizuri, ukajifunza kuvaa hivyo. Hiyo pia inahesabika kama elimu. Unapokuwa pale nyumbani na mtoto wako, anapozidi kukua kuna vitu ambavyo unavyozidi kumfundisha. Anapofika miaka kama 3 hivi, 3 kwenda 4, unamfunza labda kunawa uso. Akifika miaka 5 hivi, miaka 6, unamfunza kuoga mwenyewe na kupaka mafuta. By the time unafika miaka 6, anaweza chukua viatu, afunge kamba na avae nguo zake za shule, alafu unampeleka shuleni. Hiyo ni elimu pia ambayo inaendelea namna hiyo.
Na tunatarajia kwamba mtoto anapofika umri wa kutransit ama kuweza kuvuka kutoka mtoto mpaka kwenda mtu mzima, kuna mafunzo ambayo huwa anapata. Kama ni kijana apelekwa pale jandoni, anafunzwa maisha ya kuwa mtu mzima. Hiyo pia ni elimu kivyake na ni elimu ambayo iko na maana yake. Mtu mmoja mkuu ambaye anaitwa John F. Kennedy, wale ambao ni wasomi wa historia wanajua huyo alikuwa ni rais wa Marekani wakati fulani. Sikumbuki miaka, sikuwa mzuri kwa historia, lakini alikuwa rais wa Marekani kipindi fulani. Naye akaeleza elimu kwamba madhumuni ya elimu ama the goal of education ilikuwa ni kuweza kukuza ujuzi, vitu ambavyo tunavyovijua tuendelee kuvikuza na kuweza kueneza ukweli. Kwa hivyo elimu haifai kuwa na mchanganyiko, haifai kuwa na uongo ndani yake. Elimu ya kweli inafaa kueneza ukweli wenyewe. Na tukiangalia katika historia tutaweza kupata kwamba elimu hii ambayo tunayosoma, elimu formal education, imeanza hivi karibuni, na si hivi karibuni sana, maana miaka 2000 BC ni kitambo sana, si ndio? Lakini si kumaanisha hapo ndipo elimu yenyewe ilianza, maana hata pale Edeni Adam na Hawa walikuwa wakipokea mafunzo kutoka kwa malaika. Tunasoma katika vitabu vya Roho ya Nabii kwamba wakati shetani alipoasi na kukawa kuna hatari duniani, Adam na Hawa walikuwa wakipokea maonyo na mawaidha. Mpaka education ambayo tunaona ikiwa pale very clear ni wakati Mungu anawapeleka katikati ya shamba, anawafundisha kitu, anawafundisha ya kwamba hii miti ingine inakuanga nzuri ya kufanya nini?
Ya kukula.
Ya kukula. Lakini mti huu ambao mnaona nimeweka hapa katikati, msifanye nini?
Msikule.
Msile, kwa maana mkikula kutatokea nini? Hakika mtakufa. Akawafundisha, hawakuwa wanajua, lakini walipotoka hapo walitoka wakijua mti ikuangi mzuri ya kufanya nini?
Ya kukula.
Ya kukula. Kwa hivyo education ikawa inaendelea, lakini tunaambiwa kwamba katika miaka takriban 6000 BC ama kabla ya kuja kwa Yesu kwa ufupi, shule ya kwanza ndipo inapoonekana katika historia, na ilikuwa hapa Egypt. Shule ambayo iko na walimu, iko na syllabus, iko na curriculum na wana admit kutoka sijui kama ilikuwa form 1 mpaka form 4 ama ni pre-unit mpaka class 8, lakini ilikuwa ni shule ambayo ilikuwa ina curriculum ambayo inafunza. Wakaendelea mpaka Sumeria na masomo yakawa yanaendelea hivyo. Na sasa ili tuweze kuikaa katika program yetu halisi, tuulizane ama tuwe na hili swali katika akili zetu. Ni elimu gani ambayo ni bora? Ni hii ya kwenda shuleni kutoka grade 1 mpaka unamalizia university ndio bora kuliko hii ya nyumbani, ama ni hii yenye ambayo unayofunzwa maadili ya jamii, jinsi ya kukaa na watu, skills za maisha? Ni gani iko afadhali kuliko nyingine? Tukazidi kujibu swali hilo tunapozidi kuendelea. Katika siku ya leo kuna masomo mengi ambayo yanayoendelea na kuna sources nyingi sana za elimu. Unaweza ukakaa na mtoto wako pale nyumbani umfundishe mtoto mzuri, tuseme ameingia adolescent, umfundishe kwamba madawa ya kulevya yana adhari hizi, yanaleta shida hii na hii. Unamwonyesha mpaka example ya watu ambao wanalewa pale katika jamii. Umeketi naye tu kwa nyumba ukimfundisha. Hiyo ni source moja ya elimu. Na wazazi hufunza watoto vitu tofauti. Kuna mzazi ambaye atafunza mtoto wake kwamba ukienda pate unaweza ukakunywa tu, si ni kusherehekea, mnasherehekea, na ni mzazi na mtoto wake, na anamfundisha na mtoto anasoma. Hiyo si ni elimu? Na kuna yule Mwadventista ambaye utakamwambia kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hakunanga dosages ya dawa za kulevya. Kama umekunywa umekunywa, kama hujakunywa hujakunywa. Hakuna kusema kuna kidogo na nyingi. Unamfunza mtoto, anaelewa kwamba hafai kutumia vitu kama hivyo, na hiyo ni elimu. Wako na simu, wanaingia online, wanaenda TikTok, wanaenda Telegram, wanaenda Facebook, Instagram, kila mahali. Wanaona ulimwengu unasema nini huko, watu wanazungumzia kuhusu ni nini na trend, wanasoma hapo. Wanaona kuna mtu anavaa nguo ambazo hazistiri vizuri, anajifunza kuvaa hivyo. Wanaona kuna watu ambao wanacheza michezo ya karata na betting, wanasoma hiyo. Wanasoma advertisement ya vitu ambavyo hata vingine havifai, wanajifunza. Ama wanaingia katika sehemu nzuri ya mitandao, wanakuta kwamba kuna Christ Ambassadors wako katika TikTok na Facebook, wanakuta hata kuna akina Pastor Teddy Wilson wameweka mahubiri pale, wanasoma unabii katika online bado, na mtoto anajifunza ama mtu mzima anazidi kujifunza. Kuna masomo ya interaction pale shuleni ama katika kazi, mnapokaa pale kazini, vile mnavyo interact na watu wengine. Na wakati mwingine watu tunasema kwamba education kama haiwezi ikakubadilisha, haujasoma. Ukipeleka mtu shuleni, tuseme alikuwa mchafu, mtoto wako anajua kujiosha, ama mtu mzima labda alikuwa anakaa tu hivi hivi anachafuka, ana ajali, Ako shagala bagala, anataka shati, anafunga vifungo zimeenda kombo. Aende atoke university, muende graduation yake pale Nairobi University, mkute ile gauni ya graduation vifungo zimefungwa kama zimepitana, viatu hazijapakwa rangi, haja kombu nywele, kucha ziko ndefu na ziko na uchafu huku ndani. Huyo mtu amesoma ama hajasoma?
Haijasoma.
Kwa nini na chancellor amempea degree, ile karatasi amekabidhiwa na akapigwa picha na amegraduate? Mbona unasema hajasoma na alikuwa University of Nairobi ama university nyingine ile?
Hiyo sura haijambadilisha.
Hiyo elimu yake haikumbadilisha, aliingia akatoka vile alivyokuwa yuko. Kwa hivyo education should be able to change someone. Tunazidi kuona kwamba katika dunia hii elimu hii ambayo tunasema ni formal education imeweza kuingizwa vitu vingine huko ndani, vitu ambavyo sio vya kiungu. Na leo ningependa tunapozungumzia kuhusu elimu hizi mbili, tusiseme elimu ya dunia na elimu ya mbingu. Hiyo dhana huwa sioni ikiingia vizuri. Kama ni ya dunia na haiendani na Mungu, hiyo si ya dunia, hiyo ni ya shetani. Kwa sababu hakuna Mungu dunia na shetani, kuna Mungu na nini? Na shetani. Kwa hivyo elimu hii ambayo tunayoita wakati mwingine kwamba ni mbaya, si elimu ya dunia, ni elimu ya shetani, na kuna elimu ya Mungu. Wanapokuwa kule shuleni wanajifunza mambo mengine sana ambayo kwa kweli ukiyasikiza ni kana kwamba hayaeleweki. Na tutakapokuwa tukijifunza haya mambo wakati wa saa nane wa Bible study, tutaangalia confusion ambayo katika watoto wetu. Na kuna vitu ambavyo watu wanajifunza shuleni ambavyo kwa kweli si vya kiungu. Na nitatoa example moja na walimu ambao wanafunza jiografia pale shuleni. Na najua mlisoma. Mliambiwa dunia ilitoka wapi na mwalimu wa geography. Kulikaaje mpaka kukawa kuna dunia, kuna mwezi, kuna jua, kuna nyota? Kulifanyika namna gani?
Revolution.
Mwalimu anasema kwamba kulikuwa hakuna kitu, lakini mara moja kukawa na mlipuko mkubwa, sijui nini kililipuka. Kama hakukuwa na kitu, nini kilikuwa kinalipuka? Wanafunzi wanafunzwa kwamba kuna kitu kililipuka, vitu vyote vikakua, dunia ikakua, jua ikakua, nyota zikakua, na mtoto anafunzwa hivyo. Tukikuja tena hivi karibuni tunaulizana uhai ama vitu ambavyo viko hai vilitoka wapi? Mwalimu anasema kulikuwa tu na maji, sijui maji, sijui kulikuwa na umeme na radi zilikuwa zinapiga, kukatokea chemical fulani. Baada ya muda mrefu hizo chemical zikaumba vitu, hivyo vitu vikawa baharini, vikaendelea kukua, vikawa vinabadilika, vikatoka baharini vikaja nchi kavu, vikiwa vinakaa kama lizard. Kama lizard inaitwaje kwa Kiswahili? Ni mjusi ama ni nini? Reptiles, we vitu kama lizard na vitu kama hivyo. Vikaendelea kubadilika, vikakuwa nyani, vikabadilika mpaka vikakuwa mtu. Kwa kweli elimu kama hiyo inaongoza akili ya huyu mtoto wapi? Inamuelekeza katika shetani ambaye anataka kuondoa ile claim ya Mungu kwamba yeye ndiye Mungu kwa maana aliumba. Because hata ungeona katika unabii leo tumekuwa tukisoma lesson nzuri sana na tukajifunza kwamba malaika anasema mcheni Mungu na kumwabudu, alafu anapeana sababu kwa nini tunamcha Mungu na kumwabudu. Alisema ni kwa sababu gani?
Aliumba mbingu na nchi.
Ni kwa sababu aliumba mbingu na nchi. Huyo malaika anasema kama hakuumba mbingu na nchi, wachaneni na yeye, msimwabudu. Na hivyo ndivyo shetani anataka kusema. Kwa maana dunia ilitoka tu, kitu kililipuka, hatujui ni nini, nchi ikakua. Viumbe hai vilitoka baharini, sijui maji yakapigwa na radi, chemicals zikaja zikawa wanyama fulani, wanyama wakawa watu. Kwa hivyo Mungu hayuko hapo. Kwa hivyo hakuna kitu cha kuabudu, maana hakuna kitu kilifanya nini? Hakuna kitu kiliumba. Kwa hivyo kama hakuna muumbaji, basi hakuna kuabudu. Elimu kama hiyo inafunzwa darasani na mwalimu aliyehitimu ako mpaka na PhD anafunza hiyo. Walioleta mambo kama hayo, wao walifunza wakasema ilikuwa ni theory, ni mtu aliketi chini, mtu ambaye kwa kweli hapo amejazwa na Roho Mtakatifu, akafikiria dunia inaweza kuwa ilitoka wapi, akatunga kama hadithi. Hiyo hadithi ndio tunaambiwa hivyo ndivyo kulienda. Na mwenye alileta hiyo hadithi hakusema hivyo, yeye alisema mimi ninafikiria huenda ikawa. Ndio maana inaitwa theory kwa Kiingereza. Lakini walimu wetu wanaisoma, wanaifunza kama hiyo ndio kweli. Na kama vile tulivyosema kwamba education ina focus katika ukweli, tukasoma Proverbs 23:23 kwamba tununue kweli na tusiuze. Na mimi niulize hivi, nikitoka pale nje saa hii nikate nyasi kifungo kimoja kama mkono wangu hivi, nije nacho hapa ndani nianze kuuza, nani atatoa pesa yake anunue?
Ni nani atakayesema niuzie hiyo nyasi umekata, nataka kununua, sijui utapeleka wapi? Na sisemi iko na kitu yoyote, ni nyasi tu nimeokota, ninakuja ninauza. Hamtanunua. Kwa sababu gani? Kwa maana haina value. Iko kila mahali, mtu anaweza ipata wakati wenye anataka, kwa hivyo haina maana sana. Lakini nikisema nataka kuuza hii kitabu, ni ya cooperative na iko na cover mzuri na iko na pages nzuri zinaandikika vizuri. Hii kitabu nikianza kuuza, kuna mtu atataka kununua, maana hakipatikani kila mahali na kuna mahali utapeleka. Ukinunua kuna kazi ambayo utakayoifanyia. Elimu hii ambayo tunayoambiwa tuinunue katika Mithali haipatikani ovyo ovyo, maana ingekuwa inapatikana kila mahali, hakuna mtu angenunulia mwingine. Kila mtu angekuwa anaenda kwenye iko anaiokota. Kwa sababu ipatikani, ndio maana inaambiwa inunuliwe. Na ikishanunuliwa inazidi kusema na usiuze, kwa maana kitu ambacho kimenunuliwa na kiko na value, kila mtu atakuwa anakuja anataka kununua. Ukinunua saizi pikipiki mzuri, zile zinakuwa na miguu mnono hivi, hata ukienda petrol station kwenda kukunywa mafuta, jamaa atakuuliza, na hii unaweza uza kama pesa ngapi? Maana iko na maana na iko na kazi na ni ya value. Kwa hivyo hiyo elimu ambayo unaambiwa inunue na usiuze, wewe hukuipata rahisi. Na vivyo vivyo venye hukuipata rahisi ndivyo watu wengi sana wanaitaka. Na hivyo unaweza ukaiuza wewe ubaki bila kwa urahisi. Elimu hii si elimu hii ya physics na chemistry, ni elimu ya wokovu. Haipatikani mahali popote, na ni kitu ambacho ukikipata watu wengine wanataka hiyo yenye uko nayo wanaitaka, maana itaweza kuwafaidi. Tunazidi kujifunza ya kwamba unapokuwa ukiishi maishani mwako, kuna kitu moja ambayo huwezi avoid kufanya, nayo ni kufundisha. Mimi si mwalimu na huenda hatuna walimu wengi hapa, lakini wewe ambaye si mwalimu huwa unafundisha. Niulize, unafundisha namna gani? Unapokuwa pale kazini, wewe unafanya tu kazi yako. Kuna watu ambao wana interact na wewe, wanaangalia vile ambavyo unavyofanya. Na nitoe mfano kwamba wakati ambapo huyu judge ambaye aliretire alikuwa katika hiyo kiti ya jaji mkuu, alikuwa anaitwa nani? Ni Maraga, si ndio? Ilifika mahali ikawa inaonekana kwamba Wasabato wameshikilia maadili vizuri sana, na ikawa inajulikana kwamba, na alafu Matiang'i naye akafuata hapo akiwa na msimamo wake na taratibu zake. Watu wakawa wanasema Wasabato ni watu ambao wako straightforward. Ukitaka kazi yako iende vizuri, tafuta Msabato umpatie hiyo kazi, ataifanya kwa uaminifu. Yaani watu waaminifu. Sidhani kuna mahali Matiang'i aliita cabinet ministers akaanza kuwafunza lesson ya uaminifu, akiwatolea mafungu na akiwatolea theory za uaminifu. Hakufanya hivyo. Walimwangalia tu vile anavyoamka anakuja ofisini, vile anavyofanya kazi yake, vile anavyozungumza, wakasoma kwamba hawa watu ni waaminifu.
Waaminifu.
Kwa hivyo hakuna mtu hapa ambaye anasema mimi si mwalimu. Hakuna. Unapochukua pikipiki yako unaenda unabeba customer, hata usimuongeleshe, atasikia tu vile ambavyo unavyosonga barabarani, vile unavyomzungumzia, mnaporudishana change, mazungumzo ambayo mnayoyafanya, na huyo mtu atasoma. Unapokuwa pale sokoni umetandika viazi zako unauza, hauhitaji kuita watu wa soko uwafundishe. Vile ambavyo unapima viazi zako zinatosha, haukati mkebe huko nyuma. Vile ambavyo unavyoongelesha watu wakija kwako, vile unavyowahandle hata katika muonekano wako, mavazi yako, watu wanasoma. Huenda hawatakuja na kalamu na karatasi kuandika notes, lakini elimu ambayo unayotoa pale ni elimu ambayo hawa watu hawataweza kuisahau. Na mtu mmoja akasema, watoto ambao tunaowalea pale nyumbani wanasoma sana kwa vile ambavyo sisi tulivyo zaidi ya kile ambacho tunachowafundisha. Na mtu mmoja akauliza, akaobserve, akaona kwamba wazazi ambao hukuwa violent, watu ambao wanapenda penda vita sana, hata pale sokoni mmechokozana, amekupiga teke, mmezushiana, amekupiga slap, na nyumbani apigani, watoto wake wanakuanga hivyo hata shuleni. Ni watu ambao watashika wengine, mara amemuuma, mara amemchuna, na hakuwafundisha kwamba mtu akikuchokoza unampiga, hakuwafunza hivyo. Yeye pale nyumbani ni mzee wa kanisa, ni mtu mzuri, anawaelekeza, anawaambia tusipigane, lakini akitoka pale nje anapiga watu. Hao watu walijuaje kupigana? Ni kwa sababu wanajua tabia za baba yao. Wanamuona kile ambacho anachokifanya, wao watafanya hivyo. Kile anachosema hakitakuwa cha maana sana. Hebu tusomee Warumi 10 mstari wake ni wa 14. Kuna process ambayo iko pale, kwa maana lengo la Mungu ni watu wake waweze kuamini, na wakishaamini waweze kuokolewa. Hiyo ndio lengo ya Mungu duniani.
Tukisoma hilo tutaweza kuona steps ambazo zimeweza kuelekezwa pale ya vile ambavyo watu hawa ambao hawaamini, watu hawa ambao wanaoangamia, kutafanyika namna gani mpaka waokolewe, elimu yao itakuwaje, watafunzwa namna gani ili waweze kumwamini.
Warumi 10.
Warumi ni 10 mstari wake ni wa 14. Romans 10 verse 14. Unapewa mic.
Warumi 10 fungu la 14.
Naam.
Basi wamwiteje yeye asiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Swali lililokuwa limeulizwa ndio jibu hili litolewe liko katika verse 13. Hebu soma hilo swali, ama hii mambo inatokea wapi? Context. Ni kwa nini haya mambo yanasemwa?
Warumi 10 fungu la 13.
Naam.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana atafanya nini? Kwa
Ataokoka.
Ataokoka.
hivyo shida ilikuwa kwamba watu wanaonekana kama hawataokoka. Lakini sasa solution ikakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayeokoka. Ndio maana sasa verse 14 ikaandikwa. Sasa watamuitaje wasiyemwamini? Yes, mnataka watu waliite jina la Bwana ili waokoke, lakini hawamwamini. Wataliitaje na hawamwamini? Swali likafuata lingine, watamwaminije yeye wasiyemsikia? Kwa hivyo si shida yao kwamba hawamwamini, shida ni kwamba hawakuwahi fanya nini? Hawakuwahi msikia.
Hakumsikia.
Huenda ama inawezekana wakimsikia watafanya nini?
Ataokoka.
Watamwamini. So shida si wao, ni kwamba hawakuwahi kumsikia. Na tena inazidi kusema kwamba watamsikiaje pasipo mhubiri? Pasipo mtu kwenda kuwaambia, watasikiaje? Ili wakisikia waamini, ili wakiamini waliite jina la Bwana, na wakiliita jina la Bwana wafanye nini?
Waokoke.
Waokoke. Asante sana kwa kuwa mnafuata hiyo thought, hiyo line ya mawazo. Kwa hivyo elimu imelengwa watu waweze kuokoka, na ndio maana iko na hizo steps. Ili uokoke lazima uliite jina la Bwana. Ili uliite jina la Bwana lazima umwamini. Ili umwamini lazima umsikie, na ili umsikie lazima kuna mtu ambaye alikuletea habari hizo. Aidha akasimama na mic akakwambia, ama ukamwona vile anavyofanya ukaona anafanya vizuri ukaiga. Kuna njia nyingi sana za kusoma. Na ndio maana tunazidi kuambiwa kwamba kulipatikana hiyo tatizo. Na tusome Hosea 4:6. Hosea 4 mstari wake ni wa 6, ili tuone shida hii yote ilitokea wapi, ili watu wahitajike kuokoka. Shida ilikuwa ni nini? Hosea 4:6
Hosea 4 fungu la 6.
inasema
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Asante. Kwa hivyo shida ilikuwa kwamba watu wa Mungu walikuwa wanaangamia. Na kwa sababu ya kuangamia kwao ni kwa maana hawakuita jina la Bwana, na mnajua vile tulivyoenda mpaka tukaona kwamba hakukuwa na mtu ambaye aliweza kuwapea instructions ama kuwafundisha. Na ndio maana leo tumekuja hapa kusoma kuhusu elimu, ili tujue kwamba tuna jukumu la kuweza kwenda kuwafundisha watu wengine, ili wasije wakaangamia, damu yao ihesabiwe katika mikono yetu. Na tunazidi kuona kwamba katika verse 14 tunaambiwa kwamba hawawezi kumuita pasipo kumsikia, hawawezi kumsikia pasipo kuambiwa, na mambo kama haya yamezidi kuelezewa. Hebu soma Wagalatia 6:6. Tunazidi kujifunza jinsi ya kufundisha ama jinsi ya kuwa walimu, ili kwamba watu wa Mungu waache kuangamia, waweze kupata kuokoka. Wagalatia ni 6:6.
Wagalatia 6 fungu la 6.
Naam, inasema
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
kuna vile Kiingereza kinavyosema. Hebu nisomee kwa Kiingereza.
Let him that is taught in the word communicate unto him that teacheth in all good things.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba ili ukafundishe itahitajika kwanza uweze kuwa mwanafunzi mahali fulani.
Itabidi ujifunze, kwa maana utasoma, utaweza kufundisha nini ambacho wewe mwenyewe haukuweza kukisoma. Na ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili, utaweza kumwona Paulo akimwandikia Timotheo, akimweleza mambo ambayo aliweza kujifunza kwake. Hebu soma Timotheo wa pili, mstari wake ni wa Timotheo wa pili 2, 2 Timothy chapter 2 verse 1 and 2.
Timotheo wa pili 2 fungu la kwanza na la pili.
Naam. Yes.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi,
Na mambo uliyoyasikia kutoka kwangu mbele ya mashahidi wengi.
hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Asante. Paulo hakumtuma Timotheo alipokutana, alikaa na yeye kwa muda mrefu, akamfundisha, akamweleza, akamwangalia mpaka akaona sasa Timotheo amefikia wakati ambao anaweza enda kusema mambo ambayo amemfunza kwa watu wengine, na Timotheo akaweza kufanya kazi ile. Soma Mathayo 28 verse 19 to 20. Mathayo 28 verse 19 to 20.
Mathayo 28 fungu la 19 na la 20.
Naam.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Underline mafunzo ambayo katika kitabu cha 28, Matthew chapter 28 verse 20 ambayo inasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kiswahili inasema, Kiingereza inasema all that I have taught you. Kwa hivyo yale ambayo tumeweza kufundishwa ndio tunaweza kwenda kufundisha. Kwa hivyo ni jukumu la kila mtu ambaye anayejiandaa kwenda kufundisha. Na tumeshatangulia kwa kusema kwamba hakuna vile utakaa useme mimi si mwalimu, kwa hivyo hakuna mtu ambaye anajifunza kutoka kwangu. Yule ambaye anataka kwenda kufundisha aende asome. Mimi sisomi maana siendi kufundisha. Hakuna mtu hata mmoja. As long as kuna mtu unakutananga naye unamsalimia ama mnafanya biashara, hakuna mtu ambaye si mwalimu. Hata vile ambavyo unavyoongea watu wanajifunza. Kwa hivyo ukitaka wajifunze vizuri, basi rudi ukasome ili ujue utakachokuwa ukiwafunza. Kwa kutaka ama kutotaka, ama kama ufunze ama unafunza, people will always learn from what you are doing. Hebu soma Matthew chapter 13 verse 14.